Niseme vijana wengi mmekuwa mnatumia maumbile ya mwanamke kusema sema ovyo
Kabisa.
Haya hayakubaliki, maana sehemu wewe ulipotokea unaikashifu, unaidhalilisha, hili halikubaliki. Kwa hiyo kama serikali, kama wananchi, jambo hili lazima tushikamane kulikemea. Na kauli hizi ni jinai. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambao unamsikia mtu anatumia kauli hizi, ukiwa mwananchi, aidha ukiwa kiongozi au sio kiongozi, paza sauti, tafute kiongozi, mwambie huyu tumemsikia kwa kauli hii, mpelekeni kwenye vituo vya sheria ili aweze kufunguliwa mashtaka. Haya ni jambo la msingi sana ndugu zangu, wanawake oye! Lakini pamoja na hayo, wanawake tunasema kwamba tunataka 50 kwa 50. Hii 50 50 itakuja hivi hivi tu jamani? Haiwezi. Lazima tufanye kazi, na katika kufanya kazi kuonyesha kwamba tunataka 50 50 au zaidi ya 50. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa uchaguzi kutafuta viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji na mitaa. Niwaombe wanawake kwa uwezo wenu, na mwanamke ukiamua kufanya jambo lako huwezi kushindwa, mnaweza mjitokeze kwa ajili kugombea nafasi mbalimbali.